Lipa hili deni kwa kuwashukuru akina mama kuhakikisha kwamba kabla hatujamaliza uchaguzi mkuu tarehe ngapi? Tarehe 29 mwezi wa 10, na waomba watu wa RUWASA, wa MORUWASA wanaoshughulika na maji kwa akina mama, mradi mpya huo umeshaanza kutoa maji. Nikiapishwa tutaandamana mpaka huko Morogoro mjini kwenye ofisi zao tukang'oane huko. Kwa kina mama mnateseka sana. Kwa mnaposhangilia mimi kuwa diwani wenu sina amani kwa sababu mnateseka kuhusu maji. Hao MORUWASA kama wananisikia wajiandae, kwa sababu miradi ya maji imeingiliwa na wahujumu uchumi, wanasababisha miradi ya maji iliyotakiwa ichukue mwaka mmoja inachukua miaka zaidi ya 6. Na kwa sababu CCM ni chama tajiri na nchi hii ni tajiri, haina maana wana CCM wakateseka kwa ajili ya kukosa maji. Haingii akilini chama ambacho mnatupa kura nyingi alafu hatuleti huduma ya maji na huduma zingine zikiwemo majengo yetu ya shule chakavu. Haingii akilini CCM tushindwe kushughulika na hayo mambo, wakati mnasikia kila siku tunatoa harambee, hata gharama zilizohusika kwenye michakato ya uchaguzi, gharama zilizohusika kwenye michakato ya uchaguzi zingeweza kupelekwa kwenye huduma ya maji, kila mtu angekuwa na bomba nyumbani kwake. Uongo kweli? Kwa hiyo akina mama pamoja na vijana bodaboda wewe, hilo la maji la kwanza. La pili tunasomesha watoto, ajira hakuna. Uongo kweli? Nikishaingia madarakani sitaki kuwaficha, mimi naenda kutafuta mwenyekiti wa halmashauri, naomba mniunge mkono, naomba mniunge mkono kuanzia kwenye kata yangu, na leo tayari mmeshaanza kuniunga mkono kwenye magrupu ya madiwani, tayari mnaonekana mnavyotuunga mkono. Tunataka Mkambarani mji mdogo. Mji mdogo unatoka wapi? Mashamba ya wawekezaji, mapori yote tutahakikisha tunakaa vikao, tunayatwaa kwa mazungumzo bila kusababisha migogoro, ili vijana wetu muweze kumiliki ardhi. Na kwa sababu mashamba mengi hata ya mikonge yalianzishwa kipindi cha mkoloni, kipindi ambacho yalikuwa ni mawazo ya mkoloni, lakini zao la mkonge ni muhimu kwa nchi yetu, lakini ninyi wananchi ni muhimu zaidi kuliko mkonge, au sio? Tutahakikisha tunafanya mazungumzo na wawekezaji wetu. Wawekezaji wenyewe wote ni wa Chama cha Mapinduzi. Sasa watakimbilia wapi? Ni lazima watoe sehemu ya mashamba kwa ajili ya kupima viwanja kwa ajili ya vijana wetu na miradi mingine mikubwa ya maendeleo, tukajenga viwanda ili vijana wetu wanaomaliza form 6, form 4 wapate ajira badala ya kuzurura nyumbani.
Kusanyika kwa ajili ya mgombea wetu Big Blaza ambaye ni diwani wetu. Watu utakuta wengi sana wanasusa kutokana na mgombea hajarudishwa. Mgombea hajarudishwa kwa sababu kutokana watu wanasusa asilimia kubwa kwa ajili yule ambaye tunamtegemea sisi, wanatukatisha tamaa. Wanatukatisha tamaa kwa nini? Kwa ajili yule pale tulomtegemea wanatukatisha tamaa. Wengi utakuta wengine wanaacha kuchagua au kurudisha kadi kutokana na yule mgombea wetu ambaye tunamtegemea kastopishwa. Lakini kwa sisi hapa Mkambarani tunashukuru diwani wetu kwa mambo alotutendea. Tumeshukuru kwanza kurudishwa kwa ajili katutendea ni mengi sana. Isitoshe ni shule alituwekea hadi milango ya kioo, katupambania, katuwekea kisima pale tunachota bure. Mkambarani maji ni shida na tulikuwa tunahangaika, lakini kwa asilimia kubwa katupunguzia kwenye uhaba wa maji. Maji sasa hivi hapa tunachota bure, hatutoi hata shilingi 10 nyekundu. Kwa hiyo asilimia kubwa kwa upande wa diwani wetu tunamshukuru na tunaendelea kumshukuru kwa ajili huu ni mwanzo. Kama alituwekea kisima, na hisi sasa tunapoelekea huku hadi mabomba tutapata. Kwa ajili cha kwanza kabisa tulikuwa hatuvuti maji kwa wakati, matenki tunaambiwa bado, lakini Big Blaza akaturahisishia. Kwa hiyo kwa hili hatuna budi tunamshukuru. Mungu amzidishie baraka na alipofikia na sisi hapa na bado tuendelea mbele kutuwekea miangaza. Tunamshukuru sana Big Blaza.
Mimi naridhika kwamba ndio maamuzi sahihi yaliyoletwa kufuatana na ngazi mbalimbali za chama. Kwa utaratibu wa chama sisi huaga kwa sababu hatuna shida ya kugombea fito wakati tunajenga nyumba moja. Kwa hiyo hatukuwa kwenye mapambano, tulikuwa tunafuata taratibu za chama ili kuweza kupata mtu mmoja ambaye atatuwakilisha.